Tunaendelea kusogezea yale yanayoendelea kujiri kwenye mvutano kati ya Marekani na Irani, na hii ni kwa mjibu wa BBC Swahili. Rais wa Marekani Donald Trump amesema Irani inaonekana kurudi nyuma baada ya kufyatua makombora dhidi ya kambi za kijeshi za Marekani nchini Iraki. Bwana Trump amesema kuwa hakuna raia wa Iraki au Marekani aliyeuawa katika shambulio hilo, japo kambi hizo ziliharibiwa kidogo. Kambi za kijeshi za Erbil na Al Saad zilishambuliwa mapema Jumatano alfajiri. Irani imesema ilichukua hatua hiyo kulipiza kisasi mauaji ya wiki iliyopita ya jenerali wake wa ngazi ya juu Qasem Soleimani. Ndege ya Marekani isiyokuwa na rubani ililenga msafara wake akiwa na maafisa wakuu wa kundi la waasi wanaoungwa mkono na Iraki mjini Baghdad, katika hatua ambayo ilizorotesha uhusiano kati ya Irani na Marekani. Kiongozi mkuu wa kidini wa Irani Ayatollah Khamenei amesema shambulio hilo lilikuwa kofi la usoni kwa Marekani na kutoa wito kwa nchi hiyo kuondoka Mashariki ya Kati. Shambulio dhidi ya Soleimani pia liliwaua wanachama wa kundi la waasi wanaounga mkono Irani ambao pia wamesema watalipiza kisasi. Hata hivyo, makamu wa rais wa Marekani Mike Pence amekiambia kituo cha habari cha CBS kwamba ujasusi unaashiria kuwa Irani imewaambia waasi hao ambao ni washirika wake wasishambulie ngome zozote za Marekani. Amesema wanapokea taarifa za ujasusi za kutia moyo kwamba Irani inatumia ujumbe kwa baadhi ya waasi kutoshambulia ngome za Marekani ama raia, na wanatarajia wataendelea kutoa ujumbe huo. Jana Jumatano, Bwana Trump amesema hivi: Rais aliwahi kutishia hatua ya kijeshi dhidi ya Irani ikiwashambulia maafisa wake wa kambi yao, lakini hakutangaza hatua yoyote ya kijeshi, akisema kuwa shambulio la Irani halikusababisha majeruhi yoyote. Amesema hakuna Marekani yeyote aliyejeruhiwa katika shambulio lililofanywa na utawala wa Irani usiku wa kuamkia jana. Amesema Irani inaonekana kurudi nyuma, hatua ambayo ni nzuri kwa pande zote husika, aliongeza hivyo Rais Trump. Pia amesema kwamba Marekani ina uwezo mkubwa wa kijeshi na kiuchumi, hali ambayo inaifanya kuheshimika, japo wana zana za kijeshi za kisasa na zilizo na uwezo mkubwa wa kivita haimaanishi lazima wazitumie. Bwana Trump pia amesema Marekani itawekea vikwazo zaidi ya kiuchumi dhidi ya Irani hadi itakapobadili tabia yake. Amesema Irani lazima iachane na azima yake ya nyuklia na kukomesha ufadhili dhidi ya ugaidi. Ameongeza kuwa ulimwengu uliostaarabika lazima utume ujumbe pamoja kwa utawala wa Irani. Kampeni yetu ya ugaidi, mauaji na ghasia haitakubaliwa tena na mtu yoyote na haitokubaliwa kuendelea mbele. Tutazame kile ambacho kilifanyika katika shambulio la makombora. Jumla ya makombora 16 yalifyatuliwa kutoka karibu maeneo matatu nchini Iran. Waziri wa ulinzi wa Marekani Mark Esper alisema karibu 11 kati ya hizo zililenga kambi ya kijeshi ya Al-Saad magharibi mwa Baghdad na nyingine moja iligonga kambi ya Erbil. Makombora mengine kadhaa yalidondoka hatua kadhaa karibu na maeneo yaliyolengwa. Shambulio hilo lilifanyika saa 8 za usiku majira ya Irani siku ya Jumatano. Wataalamu wa masuala ya ulinzi wa Marekani wanaamini tahadhari ya mapema kutoka kwa mifumo yao iliepusha majeruhi. Na hiyo ni taarifa ambayo tumekusogezea juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye mvutano huu kati ya Irani na Marekani. Endelea kuwa karibu nasi Uhondo TV, tuendelee kusogezea yale yote yanayojiri kutokea huko juu ya mvutano huo. Kikubwa tu usisahau kusubscribe Uhondo TV, na jina langu naitwa Emmanuel Chazi.